Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tukianza kutaja mastaa watatu ambao wamekuwa kwenye midomo ya watu na huwa hawakauki, hatuwezi kuacha kuto kumtaja Diamond Platnumz, na hii inakuja baada ya Diamond Platnumz kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakiongelewa sana. Hata hivyo, na yeye mwenyewe amekuwa akiset sana the trend, yani amekuwa ni mtu wa kutengeneza viskendo vidogodogo ili aendelee kuongelewa, na hicho ndo kinafanya watu waendelee kumuongelea Diamond kila siku. Sasa ukiwa mfuatiliaji mzuri sana wa Diamond Platnumz utagundua kwamba kwa kipindi hiki Diamond amekuwa too busy akiendelea kufanya mambo yake mengine na hivyo kumfanya watu wasimuongelee sana, yani haja set the trend, hajatengeneza kiki yoyote hapa katikati kwa takriban mwezi mzima. Diamond amekuwa too busy akiposti baadhi ya show ambazo alishawahi kuzifanya huku akitease show ambazo zinafuata. Mbali na hivyo pia amekuwa akitease sana kuhusiana na issue za Wasafi TV na Wasafi Media kwa ujumla wake. Mbali na hiyo pia amekuwa kidogo anatuonyesha kuhusiana na mapenzi yake ambayo this time anamdate Tanasha kutokea area code +254, yani kipande cha Kenya. Sasa hii hapa issue pengine kwa baadhi ya mashabiki wa Diamond Platnumz wamekuwa wakijiuliza na kutamani pia kuona Diamond akiseti tena that trend na kujiuliza imekuwaje mpaka mwezi unaisha Diamond hajaset the trend. Well, moja kati ya watu ambao wanajiuliza na wanapata maswali mengi sana juu ya hili swala ni Idris Sultan, comedian kutokea hapa Bongo, ambaye yeye mpaka alifikia level ya kuamua kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Idris Sultan kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ikimuonyesha ana mawazo sana na kusindikiza na caption, umepita kama mwezi sasa sijasikia kitu kibaya kuhusu Diamond. Wewe unapitishaje mwezi na ushie hujafanya skendo? Umeanza uzembe Nasibu, hatujakuzoea hivi. So kwa Idris ameamua kuto kuficha kabisa hisia zake juu ya Diamond kuto ku set the trend au kuto kufanya skendo yoyote, mpaka kuamua kumuomba kwamba yo dude, hatujakuzoea hivi aise. Mwezi unaisha hujatengeneza skendo, mwezi unaisha hatujasikia kitu chochote kibaya kuhusu wewe, si hatujakuzoea hivi. So unahisi Idris yuko sahihi sana kwamba pengine hatujamzoea Diamond wa kuto ku set the trend na wa kuto kutengeneza kick? Drop your comment. Unahisi Diamond yupi anapendeza zaidi, huyu ambaye ameconcentrate sana na kufanya positive things au yule ambaye amekuwa akiset the trend hata kwa negativity? Drop your comment pia. Mimi napita nao in day one. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu @SamMisago ili uendelee kupata update zote. Usisahau pia kutembelea fanpage yetu ya Instagram na Facebook @SamMisago na Twitter ni SamMisago TV.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.